Je, wafanyikazi wa Marekani wanahitaji msaada zaidi wa kifedha kutoka serikalini? Hilo ni swali ambalo limekuwa likiulizwa na wabunge wa Marekani wakati mswada mwingine wa kuwasaidia raia kifedha kutokana na virusi vya korona unapelekwa kwa baraza la Senate kujadiliwa zaidi. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wa VOA Elizabeth Lee, inasomwa na Mkamiti Kibayasi.
Biashara Marekani zinaendelea kufunguliwa tena taratibu. Namna ya kuponya uchumi ulioharibika kutokana na janga la virusi vya korona ni suala linalohusisha vyama vyote.
Is passed.
Mswada wa dola trilioni 3 za auheni ya COVID-19 uliopitishwa na baraza la wawakilishi Marekani unaonyesha tofauti kati ya Warepublican na Wademokrat.
First, open the economy.
Kwanza, fungua uchumi na ufanye majaribio. Pili, tunataka kuwapa heshimu mashujaa wetu kwa kusaidia majimbo na taasisi za ndege. Na tatu, tunataka kuweka fedha katika mifuko ya watu wa Marekani.
Huku uchaguzi wa rais ukiwa unakaribia, mswada wa karibuni wa Republican wanasema umejaa vipaumbele vya Wademokrat.
Got so much.
Una mambo mengi ambayo hahusiani na virusi vya korona. Hautakubalika kabla ya hata kufika kutokana na upande wa kimawazo, kwa kiwango cha fedha na namna unavyotumia fedha na masuala yanayoendana katika mswada huo inafanya iwe ni vigumu kupitishwa na baraza la Senate.
Mswada unajumuisha msamaha wa deni kwa mwanafunzi na msaada wa kifedha kwa wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele, watu wanaoishi kwenye nyumba za kupanga na wamiliki wa nyumba pamoja na wakulima. Mswada pia utaruhusu wahamiaji wasiokuwa na hati halali za ukazi kupata malipo kama wanalipa kodi.
Nancy Pelosi basically.
Kwa ujumla, Nancy Pelosi simwelewi na mswada huu pale anapotaka cheki ya dola 1200 kwa wahamiaji haramu. Tatizo linaanza hapa.
Lakini seneta wa jimbo la Vermont na mgombea urais wa zamani kupitia chama cha Democratic Bernie Sanders anasema mswada mwingine wa kusaidia mahitaji ya jamii ni muhimu sana.
There are people today who cannot afford to go to a doctor even when they have coronavirus symptoms.
Kuna watu leo hii ambao hawawezi kwenda kumwona daktari hata kama wana dalili za virusi vya korona.
If you're concerned about the working class of this country, understand the extraordinary suffering, unprecedented that is now taking place.
Kama una wasiwasi kuhusu watu wa daraja la kati kwenye nchi hii, fahamu mahangaiko ya kipekee wanayopitia ambayo hivi sasa yanatokea hivi sasa, na aliomba bunge lichukue hatua.
Demand that Congress act.
Sanders anasema Senate inahitajika kuiboresha sheria ya sasa ili kuwasaidia wafanyakazi wa Marekani ambao hawafanyi kazi katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona.
I happen to believe that we should go in the direction of a paycheck security process similar to what has been done in Europe, which says to every worker in America, you will continue to receive paycheck and the other benefits worker in America, you will continue to receive your paycheck and the other benefits that you had when you were on the job.
Inatokea kuamini kwamba tunatakiwa kufuata mwongozo wa utaratibu wa usalama wa malipo ya mishahara sambamba na kile kinachofanyika huko Ulaya, ambao unasema kila mfanyakazi hapa Marekani ataendelea kulipwa mshahara wake na mafao mengine ambayo ulikuwa nayo wakati ulipokuwa kazini, na wakati tatizo hili litapokwisha, bila shaka hili litafanyika wakati huu bila kuchelewa, wakati ambapo unajiandaa kurudi kazini.
And when this crisis is over, hopefully sooner than later, you're just going to go back to work.
Lakini mshauri wa masuala ya biashara wa White House Peter Navarro anasema Rais Donald Trump ana mpango tofauti wa kukuza uchumi.
For every service sector job we might
Kwa kila sekta inayotoa huduma ya ajira, huenda tukapungukiwa wakati tunajaribu kuweka masuala sawa kwenye jambo hili. Hivi virusi vya China tutakuwa navyo na vitachukua nafasi ya ajira za viwandani ambazo kwa mara nyingine zina mambo mengi katika kutathmini ubunifu wa huduma katika sekta ya ajira. Hivyo basi, kile ninachokusudia kufanya na kwa Rais Trump ni kununua bidhaa za Kimarekani, kuondoa masharti, kufanya mabadiliko ya kubaini ajenda ambayo itaanza kuleta njia ya usambazaji wa vifaa vya afya nyumbani, na hivyo basi tutapata fursa ya kutengeneza vifaa hivi hapa ndani. Hiyo itakuwa katika pande zote za uchumi mzuri, lakini pia usalama mzuri wa taifa.
Kufuatia mgawanyiko wa kisiasa na kuongezeka kwa kiwango cha watu wasio na ajira, Pelosi anasema Wademokrat wapo wazi kwa mashauriano na Warepublican wakati mswada wa karibuni wa auheni ya virusi vya korona unakwenda kwa baraza la Senate. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.